Na hayo yakijiri, mtazamaji wangu, serikali kwa kushirikiana na mamlaka ya uratibu wa usafiri wa kanda ya kaskazini, hii ni NCTTCA, imezindua mpango unaolenga kuimarisha usalama barabarani na hata kupunguza uzalishaji wa gesi chafuzi katika ukanda wa kaskazini. Na mpango huu unatokana na mkakati wa usafishaji wa mazingira wa mwaka 2030 unaolenga kupunguza kiwango cha uzalishaji wa kaboni kwa asilimia 10 ifikapo mwaka huu 2030 na kufikia sufuri ifikapo mwaka 2050. Washirika wengine katika mpango huu ni pamoja na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, shirika la FIA Foundation, kituo cha usafirishaji bora SFC na mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA.
But also a Green Freight Action Plan to mobilize that strategy.
To reduce emission, it means you have to efficiently deploy your vehicles, maintain the health of your vehicles, because the age of engine determines how much fuel you consume. And also people to tell them, apart from deploying them efficiently along the corridor, they focus also on effective logistics deployment, because there are areas where you might have logistic hubs where you can actually be using the last mile distribution rather than focusing on driving along all the way or along the corridor all the way from Mombasa to the last end.